Na leo ni Jumatano, kama mnavyojua ni Jumatano ile ya biashara na uchumi. Kumbe kuinuka tena sio tu kwenye huduma, sio tu kwenye karama, sio tu kwenye mawazo. Inuka tena hata kwenye fikra, inuka tena kwenye biashara, inuka tena na tena na tena, kwa sababu hatuna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11.
The Bible says, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Yeah.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema.
Amen. Unamsikia Mtume Paulo? Ndio mtume mkuu. Anasema nasikia huko kwenu kuna watu waendao bila taratibu, hawana shughuli za kufanya. Ila shughuli ameitaja hapo.
Hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Yaani wao shughuli zao hawana, ila wako bize kuangalia, yani kuleta habari za Koleta kanisani, ataleta habari za Beni, wanaleta tu habari, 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 mchungaji si umefanya nini, si nani kafanya nini. Kuna watu wanajishughulisha na habari za wengine. Mtume Paulo anasema marufuku, kila mtu ajishughulishe na shughuli zake mwenyewe. Inuka kwenye kujishughulisha mwenyewe. Kazi kubwa ipo, nitajishughulisha na nini? Maisha ya watu wengi yamejengwa kwenye kuiga. Unamwona Pastor Jojo anajishughulisha Kariakoo, unadhani ni rahisi, na unaweza kumkosoa kabla hujaanza. Sio hujaenda Kariakoo. Mimi nashangaa, yani nimemtuma nguo, amekaa siku tatu tena ananiambia haipati nguo tu hapo. Nenda. Nenda Kariakoo pale uone. Unaona anachofanya Koleta duka, yani mashuka, ngoja nilete sasa belo 10, alafu nimkomeshe. Unamkomesha mtu kwenye biashara. Alafu hela yenyewe ya mkopo, kausha damu. Utakuja na ushuhuda hapa. Namshukuru Mungu nimebaki na kanga moja, lakini bado nampenda Yesu. Zingine zote wamesomba. Akina nani husemi. Kumbe wanaokudai madeni. Anza tena. Inuka tena. Waza tena. Mwambie Mungu nipe cha kufanya cha kwangu. Hilo ni neno, sio mimi nimesema, ni neno. Jaribu tu, endelea kujaribu, kujaribu, kujaribu. Amesema mtumishi wa Mungu. Kwenda kwa spidi kwenye njia ambayo sio unayotakiwa kwenda, utajisumbua kwa sababu haikusaidii kitu. Kumbukumbu la Torati sura ya 2, Mungu anawaonea huruma. Wamezunguka wewe, wanazunguka. Anasema mlivyozunguka hapo yatosha. Shikeni uelekeo wa kaskazini. Walipopata uelekeo wa kaskazini, sasa hapo unakimbia unavyoweza. Sasa hivi ambavyo hujajipata, anza na chochote kuliko kubaki bila kitu. Chukua ngano, weka maandazi, weka shule ya msingi, yaombee. Maandazi 10. Kuna watu sasa tatizo, ukianza kabiashara ambako nikakula kula, wewe ndio unakuwa mteja mfilisi. Maandazi yako 10 tu, kidogo tu. Yani, Mungu ni mwema. Anapita mpendwa, mpendwa njoo, njoo, viandazi vitamu, wewe kula tu kadogo. Unakuja mwisho wa siku vimebaki 8, wamenunua 4, alafu unawaongeza vile 4. Amna sasa nitarudi na beseni la nini? Unamuongeza. Alafu unaanza kulia, biashara yangu imezungukwa na mapepo. Pepo ni nani hapo? Ni wewe. Wewe ndio pepo. Neno moja uondoke nalo kwenye biashara. Kitu chochote kinachohusu pesa. Sema kitu chochote kinachohusu pesa. Achana na ubinadamu. Achana na utu. Achana na huruma. Achana na kitu kinachoitwa pesa ukakichukulia kama binadamu wa kawaida. Hamna shida. Duka lenyewe hili, kila anayekutembelea mama mtumishi, duka lenyewe ndio hilo la mangi. Kila anayekutembelea, mpendwa huyu tunasali naye, unampa soda. Anakuja mwingine, mpendwa huyu tupo naye kwaya ya majirani, unampa biskuti 2 za watoto. Pesa inaenda kwa mtu mwenye nidhamu. Pesa haimfuati mtu asiye na nidhamu.
Pesa haiendi kwa mtu kwa sababu anaomba. Utaomba sana. Unaweza kuomba. Hivi umewahi Elia akawa tajiri? Kwa sababu hatujawahi sikia Elia akafanya kazi. Hatujawahi sikia. Umewahi sikia Ibrahimu akawa tajiri? Kwa sababu alikuwa anachunga ng'ombe. Ana ng'ombe. Kwa hiyo anamsikia Mungu, anafanya, lakini Mungu akimwambia ondoka hapa Mediterranean, nenda sehemu nitakayokuambia, haondoki peke yake, anaondoka yeye na Sara na mtoto wa mdogo wake Lutu, wanaenda na ng'ombe zao na kila kitu, wanahama. Ibrahimu alikuwa haendi, alikuwa anahama. Ndio maana ukisoma Mwanzo 26, Isaka amepata njaa. Alafu Mungu anamwambia unaenda wapi? Kwa sababu amemkuta anatoroka aende Misri. Unajua Misri ndio walikuwa wamejitahidi kujiwekeza vyakula. Kipindi nyie mna vyakula, wao wanajifanya hawana, wanakusanya vya kwenu, wananunua dunia nzima. Kipindi cha njaa wote dunia nzima mtapandisha pale juu. Kwa hiyo anaenda Misri kununua. Mungu anamwambia baki hapa hapa ugenini, pana njaa, baki hapa hapa. Kuna mtu hapo na mawazo, sijui niende Rufiji, baki hapa hapa Mburahati. Kuna watu hapa hapa wanakuja wanachukua hela wanaondoka, wana nidhamu. Ukisoma mstari wa 12 anasema mtu huyo ambaye ndio yule Isaka akapanda mbegu akapata mara 100 msimu huo, akawa mtu mkuu sana. Hakuna ukuu bila hela. Mbaya zaidi, hakuna heshima bila hela. Hata kwenu uwe wa kwanza, hata kwenu uwe first born, kama huna hela hakuna heshima. Wewe utakuwa ni wa kutumwa viti. Samani, tuletee kiti, kuna wanani mdogo wako ametoka Dar es Salaam. Mletee na hicho. Mletee na wewe soda za wageni. Wewe huna kitu. Lakini hata kanisani tu kama huna hela utakereka. Lakini ni wapi ambapo hapahitaji hela leo? Nyosha mkono niambie, wapi hapahitaji hela? Kwenye vikoba, mtaani huko, kwenye misiba. Mbaya zaidi sasa hivi hata kwenye misiba ambayo zamani tulikuwa tunakula bure, hakuna chakula cha bure siku hizi. Yaani mtu anakukata jicho utafikiri wewe na marehemu mlikuwa hamfahamiani. Nini hajakuona kwenye kile kidaftari? Siku hizi watu wanaletaga vile vidaftari kabisa. Tena vinakuwa vingi, wewe na boda boda wenzako. Kwa hiyo akimuona wewe jina lako ni nani? Wewe mnachangia misiba. Wewe mnachangia misiba. Lakini ukianza kutafuta, mtu anaweza akasema mchungaji, hela nyingi ni ipi? Hela nyingi ni ile ya kwako wewe ya jasho. Haleluya. Hata kama ni shilingi 100 ya kwako. Pesa hata kama ni shilingi 50, lakini umeipata kwenye mzunguko wako, ni nyingi. Ndio maana mama, kwa mfano, tuseme mwalimu shuleni hafundishi kwa sababu ya idadi ya viti vilivyokaliwa. Yeye amepewa syllabus, amepewa kazi, ameletewa na mwalimu mkuu wanafunzi 10, anafundisha afundishi ni wa kwake. Akiletewa ambaye sio, anampeleka kwa mwalimu, huyu naye amelipa ada, anafundisha. Kwa nini tunasema hela nyingi ni ile ya kwako? Kwa sababu hiyo ya kwako ndiyo hela pekee umejua ulivyoipata. Sasa ukijua ulivyoipata, hiyo moja, vipi nyingine? Si ni rahisi? Kwamba hapa hata ukiteleza, lakini unajua uliipataje. Haleluya. Mimi huwa napenda kwenda Pugu mnadani kule. Mimi sipendi kazi ambazo mara nyingine, napenda hela ambazo unaweza kuhangaika usiku usiku na giza giza, afu mchana mchana mnakuwa vijiweni. Sasa saa 10, 11 ukienda pale Pugu unakuta watu utafikiri Kariakoo. Yaani ng'ombe na watu wanafanana idadi. Pale unaenda kuchagua ng'ombe wako. Kwa hiyo labda una 600,000 au 7, unaangalia ng'ombe atakayeuzwa bei hiyo siku hiyo, unamchukua. Afu unamtoa nje. Kuna vijana wanaomlisha kwa hela ndogo tu.
Kwa hiyo anamlisha pale tena, yani kama kuna mtu anauzaga pumba, kuna mtu anauza majani, unanunua, yani unamlisha mpaka kufika mchana, yani unahakikisha unamuombea hata asiende kujisaidia, awe amenenepa vile vile. Unarudi naye mchana mnada wa pili saa 9. Kwa saa 11 umemnunua 400,000, 500,000, 600,000, 900,000, milioni, inategemea na unono wa ng'ombe, inategemea pia ni wa wapi. Kama umempata wa Shinyanga huko Bariadi, yani hata milioni na laki unanunua. Mchana unaweza kumuuza milioni na 800,000, milioni 2, milioni na 700,000, inategemea. Unajua biashara inategemea, eh? Lakini ni saa ngapi? Saa 10 alfajiri. Umetulia. Hata ukiondoka ukamwachia dalali, bwana ng'ombe wangu huyu, kama faida haifiki 300,000 usimuuze. Kwa hiyo anajua umemnunua milioni, maana yake walau amuuze milioni ngapi? Milioni 1 na 300,000. Lakini siku hiyo huna hela, unazunguka tu, unaenda kuangalia watu wengine pale. Kuna kina mama wanauza supu. Yaani nyie mnapouza ng'ombe, wao wanauza supu. Kuna watu wanauza makoti. Mtu hakujua kama kule Pugu kuna baridi, anakutana na koti. Mwingine vocha, mwingine ameweka ka wifi kake pale, anaunganisha kwa 500 500. Jero jero anakupa password. Jero jero. Mwingine yupo na viti tu, mwingine yupo na soda. Kila mtu, mwingine anachoma nyama ile mchana, unakuta anachoma minyama utafikiri kwa murombo. Hapo tu Pugu mnadani. Haleluya. Ukitengeneza hata kama ni 100,000, si ya kwako. Unapata experience kesho tena, siku nyingine, kuna siku utagundua hawa wanawatoa ng'ombe Simiyu. Simiyu mnada ni lini? Watu watakwambia tu mnada ni siku fulani, wataenda. Utachukua kule 300,000, 4, 5, ukiwasafirisha, alafu kaja tena unawauza mwenyewe, unawanunua alfajiri, unawauza mwenyewe mchana. Faida kubwa. Una mtu anataka nyama kwenye mabucha, ukapita, anasema nataka, unaenda unamchinja Vingunguti. Ndivyo maisha yanavyoenda. Lakini mimi naendaga pia kuchukua mchele. Hivyo ni vitu ambavyo na experience navyo. Unachukua mchele mashineni, tena kwa kina Bishop, maana Bishop ndiye alinipelekaga huko kwao. Unaenda tu unakusanya mpungu, unakobolesha, unakuwa na mchele wako tani 4 5, unauleta mjini. Unatulia zako nyumbani. Madalali ni watu fulani hivi ambao ni kama mawinga au sio kama mawinga. Sijui mawinga kama ni waaminifu kama madalali. Lakini wanalinda kibarua chao kwa sababu anajua kwenye kila kilo 100 ana 5,000 yake. Wewe una kilo 700. Anajua ana hela nyingi hapo, 35 au 40, 50 ni nyingi kwake. Haleluya. Kila mtu ajishughulishe na kakitu kake mwenyewe. Pesa nyingi utakayoipata ni ipi? Ya kwako. Wala mtu usijifananishe na mtu, hatufanani. Hatufanani. Kuna mtu hapa mtaji anaweza akapiga tu simu. Simu moja mtaji huu hapa. Kuna we mwenzangu na mimi mtaji ni mpaka kwanza uanze kupiga magoti alafu ndio ukautafute. Kwa hiyo usishindane na mtu, shindana na jana yako. Jana nilitafuta 20,000, hebu leo nipambane nitafute 40,000. Hebu siku nyingine nipambane. Siku nyingine umekatwa mtaji. Anayetafuta za kwake akikatwa mtaji halii. Wauliza kina Koleta hao. Kuna wakati mtaji unakata. Kuna wakati mambo hayaendi, yani ndio kafaida kwako ndio kuna kodi, kuna nini, kuna manini, vimeisha. Lakini kwa sababu unakumbuka kwamba mimi nafanyaga hivi kuzalisha hela, unaweza hata kukopa. Tatizo letu sisi vijana, unaanza kufanyaje? Kukopa. Alafu ndio ukafikirie wazo, na ilikuwa 400,000. Mpaka wazo lije imebaki 50,000. Au imebaki ile meseji ya nivushe, ndugu mteja, tunakukumbusha hata ukikimbia tutakufuata ulipo.